Mtazamaji wa Manara TV, mbele yako unayemtazama ni mchambuzi wa soka Dominick Salamba kutoka Azam. Tunakwenda kuangalia baadhi ya mambo ama matukio weekend hii. Kumbuka tuna mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa fainali kombe la shirikisho ambapo Yanga Afrika anacheza dhidi ya USM Alger ya Algeria, si ndio?
Ndio.
Mchezo wa kwanza unapigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tutaangalia mambo kadhaa kutoka kwake Dominick Salamba. Kwanza habari?
Salama zako ndugu yangu.
Mimi niko salama kabisa, sijui wewe.
Tunamshukuru Mungu, karibu sana. Ndio.
Mara ya kwanza katika historia ya Tanzania Yanga Afrika na kwenda kupokea mchezo mkubwa kabisa wa fainali katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Umewatazama wote wawili hawa, unafikiri utakuwa mchezo wa aina gani?
Kimsingi ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu kwanza ni mechi ambayo inakwenda kutengeneza historia hasa kwa upande wa klabu yangu, ukizingatia kwamba hii ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kwenda kupata mchezo wa robo finali wa kombe la shirikisho, mchezo wa finali wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kwa wachezaji ni sehemu pekee ambayo wanaweza kwenda kuitumia kwenda kutengeneza historia ambayo itakwenda kuishi vizazi na vizazi. Ukiangalia timu Yanga toka imeanzishwa inakaribia umri wa miaka 88 plus, na katika muda wote haikuwahi kutokea katika vizazi vyote ambavyo vimepita. Wamechukua mataji 29, mataji ya Afrika Mashariki na ya Kati, Muungano na makombe mengine, lakini hawakuwahi kufikia kwenye hatua ya fainali katika muda huo wote, pamoja na ubora ambao ulikuwepo, wampita watu wengi bora leo tunawasikia wale wanazungumziwa ambao walikuwa na ubora wa hali ya juu, lakini bado hawakufanikiwa kufanya hiki ambacho kwa sasa kinaweza kufanyika. Kwa hiyo kwa maana ya kiuongozi, kwa maana ya wachezaji pamoja na mashabiki wa soka, ni tukio ambalo linakwenda kutengeneza historia pengine ambayo inaweza kwenda kuishi miaka 10, 20, 30 au hata miaka 80, kwa sababu mpira wa Afrika unakuwa na kila nchi inapambana kuwa na timu ambazo zitakwenda kupata mafanikio makubwa kwenye soka la kiushindani katika bara la Afrika. Kwa hiyo Yanga watakuwa wanaingia wakiwa na kitu pekee ambacho kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi ambayo yatawafanya watengeneze mazingira mazuri katika fainali ya pili kule Algiers.
Na Yanga imekuwa ikisumbuliwa sana na timu ambazo kutoka ukanda huu wa kaskazini. Ni zamu yao sasa kufanya vizuri unavyoiona hii.
Ukiangalia kwenye rekodi ambazo tokeo wameanza katika hatua ya awali, unaweza kuona kwamba wana improvement kubwa katika msimu huu. Kwanza ukiangalia ni miongoni mwa timu ambazo zimepata nafasi ya kushinda michezo minne. Sikumbuki katika klabu bingwa au kombe la shirikisho, pengine ukitoa Mamelodi, ni timu gani ambayo ilipata ushindi katika mechi nne za away? Yanga imefanikiwa katika mechi ya mtoano dhidi ya Club Africain, alishinda ugenini goli 1-0 katika nchi ya Tunisia, miongoni mwa nchi ambazo ni ngumu kutoka Afrika Kaskazini ambayo naizungumzia. Lakini pia mechi ya TP Mazembe alishinda ugenini, miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina nguvu kubwa kiuchumi, lakini pia hata mafanikio katika soka la Afrika akafanikiwa. Mechi ya Rivers United akaenda kushinda katika uwanja ambao walikuwa na historia nao, hawakuwahi kupoteza, anaweza kuona timu nyingi kubwa akapata matokeo. Lakini mechi ya Marumo Gallants tena anakwenda anapata matokeo ya magoli 2-1. Kwanza kuona michezo minne ya away, tena michezo ambayo ilikuwa inakwenda kutoa hatima ya klabu ya Yanga au timu pinzani kwenda kwenye hatua nyingine, alifanikiwa kupata matokeo. Lakini pia ukiangalia hata kwa maana ya uwiano wa namba, idadi ya magoli ya kufunga na magoli ya kufungwa, ukiangalia kwa upande safu ya defense na goalkeeper, clean sheet, bado Yanga wanashikilia takwimu kwa maana kwamba kipa wao amekuwa akifanya vizuri zaidi, ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu magoli machache. Kwa hiyo wana rekodi nyingi ambazo zinawafanya pengine wawe na confidence na asa hii ya kushinda mechi nne za away ni kufanya kwamba wawe na uwezo mkubwa wa kupata matokeo katika uwanja wao nyumbani, lakini pia kutengeneza confidence katika mechi ya away, pengine kwenda kumalizia kile ambacho watakuwa wamekianza kwenye uwanja nyumbani. Kwa binafsi naamini kwamba wanafanya nafasi ya kufanya vizuri wanayo, hasa kuanza katika mechi ya Jumapili kupata ushindi na pia kuangalia kule Algeria watafanya kitu gani.
Pia unamzungumziaje Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuingia moja kwa moja katika michezo, na umeona amekuwa akisapoti tangu awali Simba Sports katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika, kwa bahati mbaya kufanikiwa kuendelea, lakini Yanga Afrika wao ndio hivyo wameingia fainali. Yeye mama yupo tu na pesa ameendelea kuzitoa, na juzi tumesikia hapa ameahidi kutoa ndege ya kwenda na kurudi kwa wachezaji pamoja na mashabiki. Kwake kwa kuitoa kwa kiasi hiki, unamzungumziaje pia mheshimiwa?
Lakini jambo la kwanza amekuwa ni rais ambaye ni kama ulivyozungumza, ni mama yetu ambaye na unajua tabia za kina mama siku zote. Kina mama wanapenda kuona familia zao zinafurahi, wanapenda kuona vijana wao wanafurahi, na ameangalia bila utani kundi ambalo linashabikiwa na watu wengi. Watanzania wengi ni wapenda michezo, hasa wapenda soka. Ndio kundi ambalo limekuwa na watu wengi sana wa kila rika, kuanzia wazee, vijana mpaka watoto. Na kwenye siku za karibuni tumeweza kuona mpaka kina mama nao wakiingia kwenye michezo, na siku zote mama anapenda kuona watu wakiwa na furaha, Watanzania wakiwa na furaha. Kwa hiyo amekuja kufanya kile ambacho Tanzania wengi wamekuwa wakikitarajia. Kwa hiyo amekuja kusapoti na kuja kutoa furaha kubwa kwa Watanzania, ndio maana amekuwa akitoa jitihada. Umeweza kuzungumza kutoka kwenye hatua ya makundi, yuko Simba, yuko Yanga, ameendelea kusapoti. Sawa, wampita marais wengi ambao walikuwa wanapenda michezo, lakini yeye amekuja kupenda na kudhihirisha kwa vitendo kwenye kile ambacho anakizungumza. Kwa hiyo binafsi inakwenda kutia faraja kwa Watanzania, lakini pia inakwenda kutoa motisha si tu kwa klabu ya Yanga, lakini pia kwa timu nyingine kuona kwamba serikali iko nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanapofanya jambo lote jema, serikali wako nyuma yako. Jambo lote jema ambalo watakwenda kulifanya, iwe ni kwenye football, iwe kwenye volleyball na vitu vingine, serikali inakwenda kusupport, kwa sababu ni kitu ambacho hakiendi tu kuitangaza klabu, lakini pia inakwenda kutangaza taifa. Kwa hiyo ni wakati ambao nafika katika msimu ujao tutakwenda kuona hamasa na nguvu ya kiushindani kwenye timu zote ambazo zitapata bahati ya kushiriki michezo ya kimataifa, ambao ni Yanga, Simba, Azam na Singida. Watajua kwamba serikali siku zote iko nyuma yao na imekuwa ikiwasupport. Kitendo cha kuweza kutoa ndege ya serikali kuweza kuwachukua wachezaji na mashabiki kuwapeleka Algiers na kuweza kuwarudisha, kuweza kununua tiketi 5,000 katika mechi ya Jumapili, lakini pia kuweza kununua goli moja kwa milioni 20, inaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba michezo inakwenda kukua kwa kasi, lakini pia ndio miongoni mwa sekta ambayo inatoa ajira nyingi, na hasa katika kipindi hiki ambacho dunia nzima pamekuwa pana sintofahamu kuhusiana na swala zima la ajira. Kwa hiyo ni wakati vile vile wa kuweza kufanya Tanzania waamini kwamba hata kama hawataweza kupata ajira rasmi, bado wanaweza wakapata kupitia michezo na wakaweza kuajiriwa na kufanya kile ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia.
Kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki, wanachama wote kwa ujumla Yanga Afrika siku ya Jumapili?
Nafikiri kubwa ni kuweza kujitoa, kwa maana kwamba benchi la ufundi, viongozi, wachezaji wamefanya pati yao, kwa maana kuweza kufikisha kwenye hatua hii ambayo hakuna ambaye aliitarajia. Mara ya kwanza walitazamia kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa, ikashindikana, wakasema basi bora tuingie kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, ikawezekana, kwa okay, tukifika pale tuende robo finali, ikawezekana robo finali, tuende finali na nusu finali, imewezekana, na leo hii wako finali. Kwa hiyo kile ambacho walikuwa wanakitarajia kutoka kwa uongozi chini ya Engineer Hersi Said pamoja na Arafat kimeweza kufanikiwa, wachezaji wao wameweza kujituma, benchi la ufundi limefanya kazi yao. Kwa hiyo ni wakati wa washabiki kwenda kulipa zile fadhila kwa vitendo. Ni kwa namna gani? Ni kwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kuujaza uwanja Benjamin Mkapa kwa idadi ambayo itakwenda kuwa si ya kawaida, na kuwezekana wengine waweze kuwa ni mashuhuda wa nje ya uwanja, watengeze mazingira kuweka zile skrini kubwa ambazo watakwenda kuangalia, ili wachezaji na benchi la ufundi na viongozi waweze kuona kwamba mashabiki wao wameweza kwenda kusupport kwa vitendo, na itakwenda kuongeza hamasa na kwenda kuongeza hali ya kiushindani na pengine kufanya Watanzania wengi wawe sehemu ya kwenda kushuhudia historia ikiandikwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante sana Dominic.